Jambo la kwanza tunalitambua sote ni swala la kufunga. Kristo. Swala la kwanza ni nini? Swala la pili, swala la toba, msamaha, kuomba msamaha na kusameheana sisi kwa sisi, lakini pia turudi kwa Muumba wetu tukapate kuomba msamaha pale tulipomkosea. Tendo la tatu ni sala. Sala kwa maana ya kuongea na Mungu. Ni wazi kwamba kila siku huwa tunasali, yawezekana ni mara nyingi zaidi, lakini katika kipindi cha Kwaresma tunakumbushwa kuongeza kasi zaidi ya kusali. Kristo. Na kasi hiyo haitakiwi kuishia kwenye Kwaresma tu, bali iendelee siku zote za maisha yetu. Na jambo la nne ni matendo mema ama matendo ya huruma, kuwasaidia wenye mahitaji. Kristo. Hivyo kwenye Kwaresma tuna haya mambo makubwa manne: kufunga, toba, sala na matendo mema ama matendo ya huruma. Na katika maandiko matakatifu somo la kwanza tunaaswa sisi Wakristo, sisi binadamu, kurarua mioyo yetu na sio mavazi yetu. Kwa maana gani? Mioyo yetu ndiyo inayotenda dhambi. Wakristo wa zamani katika Agano la Kale ilikuwa wakikosa, wakitaka kujipatanisha na Mungu, akiwa na jambo fulani zito, anapopanga kufunga anararua mavazi yake, anavaa mavazi ya magunia. Kristo anavaa magunia, kwamba anamaanisha hata kama nguo yangu nimenunua milioni 2 haina thamani, mimi ni takataka kwako Mwenyezi Mungu, hivyo nakuja kwako, naomba msamaha au naomba uniongoze katika jambo fulani. Lakini sisi tunaalikwa kurarua mioyo yetu. Maana yake tutafute ndani ya mioyo yetu yale makosa yetu, tuchakate vizuri mioyo yetu na tuiunde iweze kumpendeza Mungu. Turarue mioyo na sio mavazi. Tufanye majiundo ndani ya mioyo yetu, tuone wapi tumekosea, wapi hatukumpendeza Mungu, na hivyo tuweze kumrudia na kuyatenda mema kadiri ya mapenzi yake. Lakini kama nilivyosema, tunatakiwa kutenga muda wa kusali zaidi. Kama ilikuwa sisali kwa siku, nikiamka na kurupuka tu kama mnyama, nikiamka mimi ni safari, nikirudi usiku ndo niangalie mazingira yangu yakoje. Basi nakumbushwa leo, kabla sijatoka kwenda kufanya jambo langu lolote, lazima kwanza niongee na Mungu. Kristo, lazima niongee, na tunayo mengi ya kuongea na Mungu kwa siku nzima. Hivyo tunapoamka, tunapoanza shughuli zetu mbalimbali, tuwe watu wa kusali.
Ya, hii ni MustLead TV na siku ya leo ni Jumatano Majivu. Tunamshukuru Mungu tumefika kwenye ibada na tumekutana na kiongozi wa kanisa Katoliki la Msata. Kiongozi, tunaomba tukufahamu na tuambie leo kuna nini na kwa nini tunafanya hivi. Tumesikia kwamba ni Jumatano Majivu, lakini pia tunaomba ufafanuzi kwako tupate kujua nini kinafanyika na tunapaswa kufanya kitu gani. Karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Katekista Michael Valerian Kingwala, katekista wa kigango cha familia Takatifu Msata. Leo ni Jumatano ya Majivu. Rasmi kama kanisa tumeanza kipindi cha Kwaresma. Kipindi cha Kwaresma kimetanguliwa na Jumatano ya Majivu ambayo Kila mmoja wetu aliyeshiriki ibada ya leo amepakwa majivu katika paji lake la uso.
Asante. Tumepakwa majivu na je, tunapofanya hivi inatukumbusha nini na unawaasa nini waumini kwa ujumla kwamba siku hii ya leo wamefanya hivi na wanapaswa kuweza kufanya kitu gani?
Asante. Majivu yanatukumbusha kufanya toba, kwamba sisi ni wadhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, hivyo hatuna thamani mbele yake yeye. Kwa makosa tunayofanya tunajifanisha sisi na majivu. Hivyo tunaomba toba kwake aweze kutusamehe.
Tunajua pia kwamba vipindi hivi huwa haviwi ni vya mwaka mzima au msimu wote, na kipindi hiki huwa kinadumu kwa siku ngapi ili waweze kujua waumini na waweze kufuata utaratibu ambao huwa unafuatwa?
Kipindi cha Kwaresma kina jumla ya siku 46, ambazo katika siku hizo 46 Wakatoliki tunafunga siku 40 pekee. Hizi siku 6 hatufungi kwa sababu ni Dominika, na Dominika kwetu ni Pasaka ndogo, tunafanya sherehe ya ufufuko wa Bwana. Ndiyo maana 6 hatufungi, tunafunga hizi 40.
Asante sana. Naona pia kuna mtu ambaye alikuwa anapiga kinanda, labda anaweza kutuambia kwa nini leo hakukuwa na ngoma. Kinanda kinapigwa, kuna sauti tu, lakini ngoma hazipigwi. Kiongozi, tunaomba utuambie unaitwa nani na utuambie kwa nini ngoma hazipigwi.
Kwa majina naitwa Mwalimu John Mikael Muhando. Ni sahihi kwa sababu ngoma zimepigwa kutokana na kipindi hiki ambacho cha Kwaresma ama ni Jumatano hii inaanza ya majivu, kwamba ni utaratibu kiasi kwamba hakuna biti pale inatumika kwenye kinanda aidha ngoma aina yoyote. Kwa hiyo hivyo tunaenda kwa wale walimu tunaita kapwela, yani bila biti. Kwa hiyo unatembea tu kama mziki ulivyo wenyewe kulingana na utaratibu wa liturujia jinsi ulivyo. Kwa hiyo hata ngoma utakuja kuzikuta kule wakati kipindi cha Pasaka yenyewe ule mkesha, ndipo ngoma zinaanza kutumika pale, kayamba, filimbi na nyinginezo. Kwa hiyo ndo iko hivyo.
Asante sana.